Ni wakati mwingine tena, mtazamaji wa Azam TV, tunakutana hapa kuangazia yale yaliyojiri viwanjani katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara na ligi kuu ya Ujerumani. Ndiyo mahala utapata kuona mabao bora 10 na saves 5 kali kwa NBC Premier League. Na yafuatayo ni mabao 10 kwa wiki hii. Namba 10, Kibu Dennis, Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club.
Zamil weka tena kwa Kibu Dennis, Kibu Dennis wameshajaa Ruvu kaka pembeni kule kwa Shomari Kapombe. Show me the way. Kapombe! Kibu Dennis! Kibu Dennis! Wow. Msaji Simba 3-0. Kibu Dennis. Rasta tu zilikuwa zinapepea kuonyesha kwamba wana Simba nawapa kile ambacho kimenifanya kuwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tazama ilipigwa hivyo.
Shomari Kapombe aliweka Kagera kwa kisigino. Kibu Dennis akaitumia nafasi ya dhahabu, yeye ndo alianzisha shambulizi akamwekea Shomari Kapombe kwa kisigino na Kibu anaiweka kambani. Bao zuri.
Namba 9, Suleiman Ibrahim, Mbeya City dhidi ya Mtibwa Sugar.
Anatumbukiza golikipa, ameachwa ile nafasi kwa Eliud Ambokile kupata goli, anausindikiza kwenye nyavu. Oh! Goli la tatu. Goli la tatu analimalizia Selemani Ibrahim. Selemani Ibrahim analimalizia. Eliud Ambokile alimchungulia golikipa akamvesha kanzu. Hizo ndo zinaitwa counter attack. Sio counter anapiga pasi mbili, a a. Eliud Ambokile aliuchop na Selemani Ibrahim ndo akaumalizia. Ndio.
Namba 8, Elias Maguri, Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club.
Wanasogea na kujaribu kutengeneza nafasi Ruvu Shooting.
Haya, Shabani Msala. Oh! Wanapata bao la kwanza Ruvu Shooting. Wanapata bao la kwanza Ruvu. Elias Maguri. Unaona kabisa kile ambacho walikuwa wanakitafuta Ruvu. Hiyo hapo
Kabisa. Elias Maguri akimalizia kwa mguu wa kushoto, mmoja wa washambuliaji bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania.
Namba 7, Anwar Jabir, Dodoma Jiji dhidi ya Biashara United.
Wawa tena akataliwa na Papi Nasib Salum, unaondoshwa na Leni Kisu. Nafasi kwa Dodoma. Anwar Muhajir Jabir anawatanguliza Dodoma Jiji. Wanakwenda kucheza Sendoma ya miaka ile, na mashabiki wa Dodoma Jiji wameamka tena, wanakwenda kucheza furaha ya namna hiyo. Ulirusha ule mpira ni George Amani Wawa, Mpapi Nasib Salum katika kuondosha Leni Kisu, akatoa assist kwa Muhajir Jabir Anwar na kuitanguliza Dodoma Jiji.
Alikuwa ni Abdul Majid Mangalo Yahya, nahodha kwa upande wa timu ya Biashara United.
Namba 6, Benedict Jacob, Polisi Tanzania dhidi ya Coastal Union.
Mchezo huu, hii ni NBC Premier League. Mpira mrefu umetandikwa kule ndani, sasa weka ndani kule, ni Benedict anawatanguliza. Jacob Benedict alikwenda akaudokoa donyo. Benedict Jacob akamchungulia Metacha Boniface Mnata, akagundua tayari amesogea hatua kadhaa mbele, akiliacha lango lake, akaudokoa ule mpira ukaenda ukajaa kwenye kamba. Moja kati ya magoli mazuri mno, magoli ambayo yanatokana na ustadi wa kutupwa.
Namba 5, Obrey Chirwa, Namungo dhidi ya Yanga.
Amepokea kama uko peke yako Buffalo Striker. Obrey Chola Chirwa. Chirwa Obrey. Obrey Chirwa anamfinya mtu vizuri kabisa kichwa. Oh, yes! Bonge la bao hapa linapigwa. Wauaji wa Kusini hatimaye baada ya majaribio kadhaa wanapata bao la kuongoza. Chirwa Obrey na Shize Ramadhani kichwa anakwenda kushangilia. Chirwa Kibusu, jezi ya Namungo, alitazama golikipa Djigui Diarra, wanapiga mjegeje kwelikweli, alifinywa mtu kama anataka kutapika nyongo. Chirwa Obrey akamtazama Mdaka Mishale kama anapiga kafinya, katema upande wa kulia, kaweka kwenye njia. Djigui Diarra, mshale ndani, anabaki anashangaa. Aligeuzwa Dickson Job. Ni kama mlikuwa mnaenda Mwenge, hafla mnajikuta mmegonga bam, mnaelekea Ubungo. Chirwa Obrey.
Namba 4, Vitalis Mayanga, Mbeya Kwanza dhidi ya Polisi Tanzania.
Hatari. Kevin Patrick Yondan, Tarik Abdullah Simba anatambuka walinzi. Tarik Abdullah penyeza pasi ile, Mayanga Vitalis! Tunajaribu kuambia mtii sheria bila shuruti, mnaonekana mnashindwa kutii sheria. Wacha tuwashurutishe. Bao la pili kwa Polisi Tanzania na ni bao la tatu, bao la nne.
Tarik Simba ali overlap akamchungulia kama anapiga, akamtengenezea Vitalis Mayanga, akamfinya Ronald Msonjo. Alisogea kidogo mwenda mlango Ahmed Kadet akamwambia tulia, aliwafinya alafu akauchukua juu juu kidogo akaukwamisha pembeni kule. Moja kati ya goli.
Namba 3, George Mpole, Kagera Sugar dhidi ya Geita Gold.
Baraka Yusuf anapoteza umiliki wa mpira. Piga pasi moja, mdundo ametoka mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Nafasi kwa Geita, anaandika bao la pili. Unaweza kuamini? George Mpole kwa mara nyingine tena anawaandikisha bao la pili Geita Gold Football Club. Ni vitu viwili ambavyo vinatokea, ni vitu viwili ambavyo vinatokea kwa wakati mmoja. Rekodi mbili zinaandikwa na rekodi mbili zinafutwa kwa wakati mmoja kwa bao hili la George Mpole. Kwa mara ya kwanza Geita Gold Football Club wanafunga mabao mawili katika mchezo mmoja.
Namba 2, Doto Shaban, Tanzania Prison dhidi ya Mbeya Kwanza.
Tayari kwa ananyanyuliwa ndani kule, gongo kichwa ule mpira. Bado nafasi nyingine hiyo. Unagonga kichwa, weka ndani kule! Doto Shaban anakwenda kufuta makosa ya mlinzi mwenzake Vedastus Mwihambi. Ni acrobatic ya maana kweli kweli, na kwenda kujaa kwenye kamba za Mbeya Kwanza. Kona ya Lambert Sabianka ndiyo iliyoleta kizaazaa ndani ya lango la Mbeya Kwanza. Ilipigwa kona, mpira ukaambaamba ndani pale pale. Doto Shabani akakunjuka na kwenda kujaza ule mpira kambani. Anamwambia Vedastus, usijali, tupo hapa kama timu na tupo kusawazisha makosa ya kila mmoja ndani ya kiwanja. Hili linakuwa bao la pili kwa Tanzania Prisons kufunga tangu kuanza kwa msimu huu.
Na nambari 1 ni Charles Zulu, KMC dhidi ya Azam.
Ni mazuri pia. Neva Tigere imenyongwa kwenda ndani, imekataa bado. Chazulu ni Sospeter Bajuzi Bajana na Baleo tena.
Charles Zulu sawasawa ambavyo unapaswa kukanyaga, ila ni mwana ukome na mkacheze mnakochezaga. Namna bora kabisa ya kusawazisha bao, uliachiwa mkwaju mkali kama si mkwaju matata. Charles Zulu, finishing nzuri sana.
Na zifuatazo sasa ni saves 5 bora. Namba 5, Harun Mandanda, Mbeya City dhidi ya Mtibwa Sugar.
Paka toka ile. Ingiza ndani kule Mkele, cheza golikipa anapangua kona. Alimpima urefu ile. Alimpima urefu kajirusha sana ile na ameanguka vibaya.
Namba 4, Ahmed Kadedi, Tanzania Prisons dhidi ya Mbeya Kwanza.
Kipenga kimesha ruhusu Jeremiah Juma kwenda kusave Hamad Kadedi.
Namba 3, Mohamed Makaka, Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club.
Piga mpira moja mrefu huku mbele ya Aishi. Cheza kule Kibu Dennis, anaiacha nzuri sasa kwa Shomari Kapombe, cheza Mohamed Makaka. Save moja nzuri kweli kweli Mohamed Makaka.
Nafasi nyingine Simba wakiitengeneza, ubora tu wa Mohamed Makaka unapunguza
Namba 2, Jonathan Nahimana, Simba Sports Club dhidi ya Namungo.
Ile ni Joash Onyango kwa Shomari Salum Kapombe, piga pasi ya mbele kwa Kibu Dennis Prosper, anachanganya miguu yake Kibu Dennis, weka mpira ndani huko John Bocco, anacheza Jonathan Nahimana, kona. Another fantastic and super save kutoka kwa mlinda mlango wa kimataifa wa Burundi na Namungo Football Club, Jonathan Nahimana.
Na nambari 1 ni Mohamed Makaka, Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club.
Ya. Kama si Mohamed Hussein ama Bernard Morrison, weka mpira ndani, unacheza cheza Mohamed Makaka. Mohamed Makaka, tazama.
foul nzuri Serge wao aliparaza, unamsifia Mohamed Makaka.
Na mkali wetu wiki hii ni George Mpole, nyota kutokea Geita Gold, vijana wa Freddy Felix Minziro. Wiki hii George Mpole amewaongoza vyema Geita Gold kupata ushindi wao wa kwanza kihistoria katika kampeni ya ligi kuu. Katika dimba la Kaitaba mkoani Kagera, mbele ya mashabiki zao, Kagera Sugar walishuhudia kijana huyo akifunga mabao mawili mapema kipindi cha kwanza na kuwaongoza Geita kupata ushindi wao wa kwanza katika NBC Premier League.
Kurusha anarusha Amos Charles Karikilo kwa Daniel Ruben Lianga kwa Amos Charles tena ika cross ndani huko anatoka mlinda mlango anapishana nayo ile inazama kambani mapema sana, dakika ya kwanza ya mchezo. One of the earliest goals in the top flight league, miongoni mwa magoli ya mapema zaidi kufungwa katika ligi kuu.
Hadi hivi sasa Mpole kashatikisa nyavu za wapinzani mara tatu, mara mbili kwa Kagera Sugar na goli moja dhidi ya Mbeya City na kuisaidia Geita Gold kukusanya alama 5 hadi hivi sasa kwenye ligi.
Baraka Yusuf anapoteza umiliki wa mpira, piga pasi moja mdundo, ametoka mlinda mlango Ramadhan Chalamanda, nafasi kwa Geita, anaandika bao la pili. Unaweza kuamini, George Mpole kwa mara nyingine tena anawaandikisha bao la pili Geita Gold Football Club. Ni vitu viwili ambavyo vinatokea kwa wakati mmoja. Rekodi mbili zinaandikwa na rekodi mbili zinafutwa kwa wakati mmoja kwa bao hili la George Mpole.
Kwa mara ya kwanza Geita Gold Football Club wanafunga mabao mawili katika mchezo mmoja.
Kamera yetu wiki hii inakuletea mbwembwe na madoido ya ushangiliaji kunako NBC. Tazama furaha ya goli ikisindikizwa na staili tofauti tofauti za ushangiliaji. Hakika inapendeza.
Wanakwenda kucheza sendoma ya miaka ile, na mashabiki wa Dodoma Jiji wameamka tena, wanakwenda kucheza. Ukishavuna tu zabibu unakuwa na furaha ya namna hiyo.